Nitaanza kusoma maamuzi ya kamati ya maudhui na tutaanza na Gilly Bonny Online TV. Katika kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Dar es Salaam, mashtaka ya ukiukaji wa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni 2018, shauri namba 10 la 2018 2019. Shauri kuhusiana na Gilly Bonny Online TV. Uamuzi wa kamati ya maudhui kuhusu tuhuma ya ukiukaji wa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni 2018. Utangulizi. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilitoa leseni ya kutoa maudhui mtandaoni kwa Gilly Bonny Online TV kwa ajili ya kuchapisha na kutangaza habari mbalimbali mitandaoni. Kwa mujibu ya kanuni ya 4 ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni 2018, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina jukumu la kutunza kumbukumbu za watoa huduma wote wa maudhui mtandaoni pamoja na kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya mtoa huduma yeyote wa maudhui mtandaoni atakayekiuka kanuni za maudhui mtandaoni au sheria nyingine. Mtoa huduma wa maudhui mtandaoni Gilly Bonny Online TV anatuhumiwa kukiuka kanuni za maudhui mtandaoni ambapo tarehe 13 mwezi wa 5 2019 katika mtandao wa YouTube kupitia chaneli yake ilichapisha maudhui yenye kichwa cha habari Zitto Kabwe achafua hali ya hewa, atuma waraka mzito kwa watawala. Maudhui hayo yalichapishwa bila ya kuzingatia weledi na mizania ya uandishi wa habari wakati wa uandaaji wa usomaji wa makala iliyodaiwa kutoka kwa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, mbunge, juu ya uamuzi wa serikali wa kusitisha mradi maalum wa ukanda wa uchumi wa Bagamoyo. Mtangazaji alisoma makala hiyo kwa urefu juu ya hoja ya mbunge huyo kuwa serikali imefanya uamuzi wa hovyo na usio na faida kwa nchi yetu bila kuweka maoni ya serikali juu ya uamuzi wa kusitisha mradi huo. Aidha, mtangazaji hakufanya utafiti wa kutosha na hivyo hakuwa na uhakika wa alichokuwa kikisimulia juu ya taarifa ya msemaji wa serikali kuhusiana na mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Dar es Salaam hadi Kibaha na mradi wa Bagamoyo. Vile vile hakuwa na taarifa ya ufafanuzi kutoka kwa msemaji wa serikali juu ya maendeleo ya mradi huo wa barabara. Kwa kuweka picha jongofu hiyo, Gilly Bonny Online TV imekiuka kanuni namba 7 kipengele kidogo cha kwanza A na namba 7 kipengele kidogo cha kwanza B ya kanuni ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni ya 2018. Baada ya kusikiliza na kutafakari kwa kina maelezo ya utetezi yaliyotolewa na uongozi wa Gilly Bonny Online TV, kamati ya maudhui imeridhika kuwa Gilly Bonny Online TV kupitia chaneli yake katika mtandao wa kijamii wa YouTube imekiuka kwa makusudi na uzembe mkubwa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni ya 2018. Hivyo basi, kamati ya maudhui imeamua yafuatayo: Gilly Bonny Online TV kulipa faini ya shilingi 5,500,000 kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa mujibu wa kanuni namba 18 ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui mtandaoni 2018. Pamoja na faini hiyo, Gilly Bonny Online TV inapewa onyo kali na pia inaamriwa kuomba radhi kwa Watanzania kwa kosa lililofanyika kupitia chaneli yao ya YouTube kwa siku 7 mfululizo kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 2019. Uamuzi huu umetolewa na kusomwa Dar es Salaam leo tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2019. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki ya Kibiashara, Fair Competition Tribunal FCT, iko wazi ndani ya siku 21 kuanzia leo. Uamuzi huu umesomwa na utatiwa saini nami Valerie Ndenegosia Msoka, mwenyekiti wa kamati ya maudhui, pamoja na wajumbe wa kamati ya maudhui Bwana Joseph Method Mapunda, Bwana Abdul Ramadhani Ngarawa, Bwana Derek Kaitira Murusuri na Bwana Jacob Gregory Tesha. Mashtaka ya ukiukaji wa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni 2019, shauri namba 7 la 2018 2019.
Uamuzi wa kamati ya maudhui kuhusu tuhuma za ukiukaji wa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni 2018 dhidi ya Azam Media Limited. Utangulizi. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilitoa leseni ya kutoa maudhui mtandaoni kwa Azam Media Limited kwa ajili ya kuchapisha na kutangaza habari mbalimbali mitandaoni. Tarehe 14 Aprili 2019, Azam Media Limited kupitia chaneli yake iliyopo YouTube, Instagram na Facebook ilichapisha na kuweka maudhui yanayolidhalilisha kabila la Wamasai yenye kichwa cha habari Wamasai hutumia mkojo wa binadamu kujenga nyumba zao. Maudhui hayo ya picha njongefu yalirushwa katika kipindi cha Makabila na kueleza kwamba Wamasai hutumia mkojo wa binadamu, kinyesi cha ng'ombe, majivu, matope, vijiti na majani wakati wa kujenga nyumba zao. Maudhui hayo yalirushwa bila kuzingatia weledi wa uandishi wa habari na kuipotosha jamii kwa sababu hakuna vyanzo vya habari au utafiti wowote ulioonyeshwa katika taarifa hiyo kuthibitisha kwamba Wamasai hutumia mkojo wa binadamu kujenga nyumba zao. Kitendo cha kuweka picha njongefu yenye maudhui ya upotoshaji, uongo na yanayoudhi jamii ya Kimasai, Azam Media Limited imekiuka kanuni namba 5 kipengele kidogo cha kwanza A na B, kanuni namba 5 kipengele kidogo cha pili B na kanuni namba 12 kipengele kidogo cha kwanza na cha 12H za kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya mtandaoni 2018 zinazotamka kila mtumiaji wa mitandao ya kijamii kutochapisha taarifa za uongo zitakazoipotosha, kuidanganya au kuikasirisha jamii. Kanuni tajwa zipo katika mawasilisho na atapewa Azam Media Limited. Wito wa kufika mbele ya kamati ya maudhui tarehe 22 Mei 2019, kamati ya maudhui iliuandikia uongozi wa Azam Media Limited wito wa kufika mbele ya kamati kutoa utetezi wao kwa nini wasichukuliwe hatua. Tarehe 3 Juni 2019, uongozi wa Azam Media Limited ukiongozwa na Bwana Tido Mhando, mtendaji mkuu CEO wa Azam Media Limited, aliyeambatana na Bwana Yahya Mohamed, mkurugenzi wa vipindi, Bi Happiness Sedoyeka, meneja wa utayarishaji wa vipindi vya television, na Bwana Hassan Mhelela, mhariri wa maudhui mtandaoni, ulifika mbele ya kamati ya maudhui kwa ajili ya kutoa utetezi wake. Baada ya hapo kufika kwao kulisikilizwa na kuangalia maudhui ya huo ambayo yalichapishwa na Azam Media Limited. Maelezo ya utetezi ya Azam Media Limited. Uongozi wa Azam Media Limited ulikiri kuchapisha maudhui yaliyokuwa na kichwa cha habari Wamasai hutumia mkojo wa binadamu kujenga nyumba zao, na pia uliomba radhi kwa kuwaudhi na kuwakera watumiaji wa mitandao ya kijamii kupitia maudhui hayo. Uongozi ulisema kwamba haikuwa dhamira yao kuwaudhi na kuwakera watazamaji wao kwa kuwa kipindi chao kililenga kuchapisha au kuweka maudhui ambayo yalilenga kuibua mila za Kitanzania zilizosahaulika. Uongozi ulidai kuwa maudhui yaliyochapishwa yalitokana na rejea za tafiti mbalimbali ambazo watayarishaji wa kipindi walizipata kutoka kwenye vitabu na machapisho yanayopatikana mitandaoni kupitia search engine, yakielezea tamaduni za kabila la Wamasai ikiwemo mbinu ya ujenzi wa nyumba kwa kutumia mkojo wa wanyama na wakati mwingine mkojo wa binadamu. Ulizidi kudai kuwa maelezo hayo yalipatikana kutoka kwa mmoja wa viongozi wa Kimasai aliyezungumza na waandaji wa kipindi Off the Camera. Pamoja na utetezi wao wa maandishi, uongozi wa Azam Media Limited pia uliikabidhi kamati nakala ya tafiti na link za mitandao ya wavuti ambazo zina machapisho yenye maudhui hayo. Bwana Tido Mhando aliomba radhi kwa makosa walioyafanya katika uzalishaji wa kipindi chao kwa kushindwa kuwahoji Wamasai wenyewe kuhusu uhalisia wa maudhui hayo, kushindwa kuchapisha nukuu ya vitabu na machapisho ambayo walidai ndiko walioyatoa maudhui hayo, pamoja na kushindwa kutumia lugha ya staha katika kuchapisha maudhui yenyewe. Majumuisho ya utetezi wa Azam Media Limited. Katika kujumuisha utetezi wao, Bwana Tido Mhando Aliendelea kuomba radhi na kusema kuwa Azam Media Limited iko tayari kupokea maelekezo ya njia bora ya kuendelea kutoa maudhui yao mitandaoni bila ya kuvunja sheria na kanuni. Tathmini ya kamati. Kamati imepokea tamko la Azam Media Limited na kukiri kosa na kuomba radhi. Kamati ya maudhui imebaini kwamba Azam Media Limited imetenda kosa la kuchapisha mitandaoni maudhui yasiyo na mizania kwa kushindwa kuwahoji Wamasai wenyewe au kubainisha chanzo chao cha maudhui, kuchapisha maudhui yanayoudhi na ambayo hayakutumia lugha ya staha kinyume na sheria, kanuni na maadili ya utangazaji. Kamati ya maudhui imebaini kuwa utetezi wa Azam Media Tanzania Limited hauna uzito wa kitaaluma na kwamba maudhui yaliyochapishwa hayakuzingatia uhalisia, weledi, uadilifu na wala hayakuwa na nukuu kutoka chanzo chake. Ushauri wa kamati kwa Azam Media Limited. Kamati haina nia ya kudhibiti ubunifu wa watangazaji wetu nchini, bali kuboresha kitaaluma maudhui ya vyombo vyao. Kamati inawaasa watangazaji kuzingatia weledi, sheria, kanuni na maadili ya tasnia. Hata hivyo, kutokana na kosa lililobainika, kamati ina ushauri uongozi wa Azam Media Limited kuimarisha na kuzingatia usimamizi na uhariri makini wa vipindi vyao ili kuhakikisha kuwa maudhui yao yanafaa kabla ya kuwekwa mitandaoni. Uamuzi wa kamati. Baada ya kusikiliza na kutafakari kwa kina maelezo ya utetezi yaliyotolewa na uongozi wa Azam Media Limited, kamati ya maudhui imeridhika kuwa Azam Media Limited kupitia chaneli yake katika chaneli yake iliyopatikana mtandao wa kijamii wa YouTube na katika mitandao ya Instagram na Facebook imekiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui mitandaoni 2018. Hivyo basi, kamati imeamua yafuatavyo: Azam Media Limited kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mujibu wa kanuni namba 18 ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui mtandaoni 2018. Pamoja na faini hiyo, Azam Media Limited inapewa onyo kali na pia inaamriwa kuomba radhi kwa watazamaji kwa kosa lililofanyika kupitia chaneli yao ya YouTube na katika mtandao ya kijamii ya Instagram na Facebook kwa siku 7 mfululizo kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 2019. Uamuzi huu umetolewa na kusoma leo Dar es Salaam tarehe 4 Juni mwaka 2019. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki Kibiashara Fair Competition Tribunal FCT iko wazi ndani ya siku 21 kuanzia leo. Uamuzi huu umesomwa na kutiwa saini nami Valerie Ndenengosia Msoka, mwenyekiti wa kamati ya maudhui, pamoja na wajumbe wa kamati ya maudhui Bwana Joseph Method Mapunda, Bwana Abdul Ramadhani Ngarawa, Bwana Derek Kaitira Murusuri na Bwana Jacob Gregory Tesha. Asanteni.